Wale kaka, lakini ukienda watoto wa Mudi, moja kati ya watu nimekwambia hivi ndugu zanguni, yani mtake mstake, ile mechi mtoto wa Mudi kaicheza.
Sema kuna namna amewachezeshea mazingira. Mzee Utopolo.
Mechi ilikuwa ina uzito ile jamani, msiangalie poa poa ndugu zanguni. Ile mechi kwanza tulikuwa tunafuzu na robo finali. Tukitoka robo finali tulikuwa tunakwenda kukamata kwenye top 5, yani tulikuwa tunakuwa katika ubora wa barani Afrika. Tulikuwa tunakamata nafasi ya 5. Mtoto wa Mudi kila kiliangalia yeye misimu yote saba yote, alikuwa anaona hajawahi kufika hatua ile. Mwisho siku katuchezea vindumbwe ndumbwe pale. Mwisho siku pan tukatolewa. Ndio mtoto wa Mudi linafurahi. Lakini tunasema wanavyofurahi sasa hivi, anayefurahi leo anacheka kesho, na anayecheka leo analia kesho. Mtoto Mudi sule pale kaingia robo finali. Subiri. Sanaitwa mwaka robo kaingia kwenye kisima cha burudani.
Amesema msimu huu akubali na atafika mbali zaidi.
Mtoto wa Mudi yule
Ameahidi mtoto wa Mudi kutofikisha robo.
nimekwambia lile genge la wahuni kama litaingia nusu finali, finali kaingia finali, likarudi kombe, akarudi na kombe hapa Tanzania, hapa rudi na kombe hapa, haki ya Mungu. Kila la toto la Mudi naligea laki laki mimi mtu, mimi nimekwambia mna hamna timu mle kaka. Mtoto wa Mudi ukija kwenye picha hana ubora wowote kaka. Nimekwambia wewe angalia mechi zao. Siku limepata matokeo zinaongezwa dakika 4. Wewe wafuatilie vizuri. Siku limepata matokeo zinaongezwa dakika 4 na zikisha dakika 4 mpira unaisha. Siku likikamatwa unaambia limepelekwa ulimi huu mpaka unaburuta chini ulimi ndala. Zinaongezwa dakika 7 zinakwenda mpaka 100 na. Kwani juzi walivyong'oa na viti kisa ni nini? Kisa kuongezwa dakika nyingi, zimeongezwa dakika 7 mpira umekwenda mpaka 105. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba mtoto wa Mudi ukija kwenye picha hana ubora wowote kaka. Kwenye ubora ninao mimi. Na ndio maana nimekwambia tumetolewa kule tunarudi huku tunaanza kutetea makombe, na leo tayari tushaanza tulikuwa tuko kwenye hatua ya 64. Sasa tushamdukunyua huyu, tushambufua huyu. Sasa tarehe 1 sasa alisema ashuki kwenye msimamo wa ligi, anaomba makoti, mwambie inapige sefi za mwisho mwisho tarehe 1 dhidi ya Kagera Sukari hapa hapa uwanja.
Screenshot msimamo kabisa kae nao.
Nimekwambia hivi apige sefi za mwisho mwisho tarehe 1 na kwenda kukamata yeye namrudisha kwenye kipi Mbiga. Nimekwambia tarehe 1 mtoto wa Mudi maji ataitamma siku hiyo. Nimekwambia tarehe 1 atakipata cha mtemakuni. Mtemakuni alikula nini mpaka akatema kuni? Tarehe 1. Wewe ndo Kagera hapa nakuja kumdufua yeye mwenyewe 5. Na hizi salamu zitakuwa zimewafikia nani? Kagera Sukari. Na hao Pamba tarehe 28 na wenyewe zitawafikia taarifa, maana wanaenda Mwanza watapelekea taarifa mashoga zao wale nani Pamba kwamba wanaume wanagonga. Kwa hiyo tarehe 28 wanasema anakuja Mwanza. Hivi anakwambia anakuja kunilisha samaki. Samaki ukimvua asubuhi mpaka jioni kasha China. Sasa haya kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam kasafiri siku ngapi? Huyo samaki bado hajachina tu. Haya. Tukakwambia mtoto yake ni nepi aenda kacheza na kochezaga tayari kidume. Mimi nishasonga mbele, najiandaa na mechi ya tarehe 1. I'm calm down hapa hapa kwenye kombe la Ruzo, kombe la shirikisho. Mtoto Mudi nipigie kelele, ila nipigie kelele, mwambieni aenda akachukue kombe alete hapa. Kila kifuzu hapo aleta kombe hapa. Kila toto la Mudi nalegea laki laki. Kwanza waambieni walipe kwanza lile deni wanadaiwa na kafu kule. Tunajua wamefungiwa yule ame sasa hivi hata uwanjani haendi sasa hivi. Mwambieni alipe lile deni kwanza. Kile kigenge cha wauni kile wang'oa viti wale kaka wametutia aibu taifa hili kaka. Kwa hiyo tushamaliza mchezo wetu, tunarudi zetu nyumbani. Waandishi wa habari wenyewe mmeenjoy pila winome. Ila Max Nzengeli ndugu zangoni, hajua na kijiji chake. Yule ni mtu na nusu yule kaka. Kama unaona uwanja huu unazidi kutoa kila siku nani wanaita honest match mchezaji. Leo tumemtoa tayari Duke Abuya. Yaani kila kukicha tunazalisha tunazalisha tunazalisha. Lakini kule kwao kila siku mchezaji wao huyo huyo tu huwa anaitwa Hawa yule. Hawa anaitwa Hawa kila siku huyo huyo tu rafiki yangu. Yaani wale kama nguo kauka nikuvae. Lakini huku kwetu kila siku tunazalisha. Itakuja kwenda mpaka kwa mashabiki. Kwa hiyo tuombe mchezo wetu tushamaliza, tuna calm down, tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda na mechi kwenye ligi kuu. Tunakwenda kumkurupusha nani? Mtoto wa Mudi nafasi ya kwanza. Mwambieni apige sefi za mwisho mwisho. Tarehe 1 anakwenda kukamata wenyazi yetu na kwenda kumrudisha kwenye kepa. Hatuboi hatupoi. Wazee watano. Yaani ukizungumzia wazee watano ni sisi hao, sisi hao, sisi hao. Mechi mmeshinda, lakini nikiangalia matokeo nakuta mimi nimetolewa. Nikasema mbona babu yangu ananiambia mechi tumeshinda, lakini mbona matokeo mimi siyaelewi elewi haya. Lakini nikagundua kabisa pale tulipigwa kinyembo. Unaweza ukakuta yale magoli hata refari yameingia, lakini ameshindwa kuyaona kutokana na mchezo wa watoto wa Mudi, watoto wa Mudi na mambo machafu. Unajua ndugu zangu, hakuna kitu kibaya ambao unaona mechi ilikuwa na uzito wa kilo 200. Unaona nikitusua mechi hii naingia robo finali, alafu mwisho wa siku nakwenda kuligaragaza jitu, lakini umetolewa pale. Sasa nikipiga mahesabu kila nikijumlisha sasa moja jumlisha moja napata 11, nikaona nati kichwani 5 zimelegea, ngoja niende zangu nyumbani.
Kwa kalkuleta likataa.
Akakuleta kaka imekataa mpaka kalkuleta niliacha pale pale Benjamin Mkapa. Hivi kwenye mechi ya watoto wa Mudi, siku tukienda pale kukitifua pale, nitakwenda kuichukua kama nitaikuta, lakini mimi najua wale walizo watakuwa wamenihifadhia ile kalkuleta nimeitoa Marekani, lakini kutokana nilikuwa na mawazo siku ile, mwisho siku nimeisahau pale. Ile kalkuleta nimeinunua milioni 200 iko Benjamin Mkapa nimeisahau pale. Lakini tuseme matokeo yale, kila mwana Yanga hakuna alopenda, lakini utafanyaje? Wakwambia tumetolewa. Kutolewa ndo mwanzo wa mafanikio wa mechi zingine. Kama unavyoona sasa hivi tumeisahau ile mechi, tunasema daima mbele nyuma mwiko, twende kwenye mechi nyingine. Kama unavyoona si ndo mabingwa watetezi. Sasa kwa mfano leo tuanze kufikiria mechi iliyopita. Haya tuje tutolewa na hapa, toka tumefanya nini? Sahau yaliyopita. Alafu angalia mechi inayofuata. Tuchukue tena makombe yote mawili ili haya matoto wanaopiga kelele haya tuje tuyabebe tena, maana mimi nikibeba makombe yote mawili alafu mtoto wa muda hajabeba, haya atakuwa anashiriki michuano. Amekuwa amebeba kombe gani? Ndio tunakwenda kwamba asiyefanya kazi na asile. Na mtoto wa nimekwambia kama asipobeba kombe lolote msimu huu, mechi za kimataifa msimu ujao hashiriki, anashiriki kwa michuano gani? Kwa hiyo sisi kama wananchi, sisi tupo na klabu yetu, tunaangalia inacheza wapi, inacheza wapi, tunakwenda kukitifua. Kama nilivyokueleza uwanja huu sasa hivi kwanza sasa hivi uitwe Jangwani Square, sisi tunaelewa ndugu zangu, ni kwa sababu hata ule uwanja wa Chamazi ule tulikuwa tunauita wazee watano.
Ah, ndio Utopolo.
Lakini kutokana na fitina za watoto wa Mudi na wale Azam AKA wafunga madishi wakaanza kutufuatia na tuchezea michezo mitatu tukafunga mechi mbili, tukaona uwanja sio, yani mtu akodisha uwanja bado anakufuatilia. Tukaona uwanja sio, ndio maana tukaamua kuaga ule uwanja. Lakini ule uwanja tulikuwa tunauita wazee watano. Nyenye mashairi ndugu zangu. Kwa hiyo uwanja utangia tuje mechi ya mwisho nakumbuka tumemdufua nani hapa? Alikuwa Fountain Gate. Tumemgaragaza tano mpaka usiku, waandishi habari mkaandika kwenye mitandao kwamba Yanga asambaratishe benchi la ufundi la Fountain Gate. Uongo ndugu zangu. Kwa hiyo uwanja sasa hivi KMC hapa tuuite Jangwani Square wazee watano. Ukizungumzia wazee watano tutasalimiana tano tu. Haya, kazi kwake Toto la Mudi kesho dhidi ya CRDB. Ndo CRDB ndo wadhamini wa michuano hii. Kesho namuona mtoto wa Mudi, kwa heri tutaonana. Kesho mtoto wa Mudi kesho. Na nawaomba marefari kesho wawe fair play. Yaani wakichezesha mpira ule fair play, Toto la Mudi kesho tunaliaga. Mwisho wa siku litakuja kuweka akili moja tu kwenye ligi kuu na kwenye ligi kuu na kwenda kukutana kidume mimi. Na ligi hii ya Tanzania bara nitakwenda kuitangaza tarehe 8 mwezi wa 3 kwamba bingwa. Yaani nikimwamba mtoto wa Mudi tarehe 3 ya mwezi tarehe 3 tarehe 8 mwezi wa 3 na kwenda kutangaza ubingwa moja kwa moja. Mimi ndo mbebaji makombe yote, nabeba makombe yote mara 6. Nimebeba manga mara 3, bado mara 3. Na hivyo wanavolozoka nasema wanabeba kombe gani, wanavyosema wanabeba kombe gani kwanza. Kwa pilalio wanaopiga papatu papatu wanategemea marefu wazoa kubebwa. Ah, wewe makombe yote mimi nabeba. Kama unavyoona sasa tunarudi zetu nyumbani, hakuna tuboya tupoi, wazee wakali, wakali wa hizi kazi. Tushamuomba 5, tunarudi zetu nyumbani, tunajiwinda tarehe 1.
Asante sana Utopolo, asante sana Utopolo Makundi.
Eh bwana, waambie mara unasema makundi na mimi yule namuita Mwakalobo.
Utopolo Makundi.
Mimi najua anasema makundi watoto wa Mudi, na tunamuita Mwakalobo. Moja kwa moja. Mimi ndo mbebaji makombe yote, nabeba makombe yote mara 6. Nimebeba manga mara 3, bado mara 3. Na hivyo wanavolozoka nasema wanabeba kombe gani, wanavyosema wanabeba kombe gani kwanza. Kwa pilalio wanaopiga papatu papatu wanategemea marefu wazoa kubebwa. Ah, wewe makombe yote mimi nabeba. Kama unavyoona sasa tunarudi zetu nyumbani, hakuna tuboya tupoi.